Inshallah, kama ilivyosemwa, tunaingia viwanja vingine sasa vya maneno. Tutegeni masikio hasa yale ya nyoyoni tuweze kupata faida. Tutakuwa tunaanza leo na Sheikh Yusufu, fatafadhali mashkura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Allahumma ya Rabbi ij'alna minal mukhlisin. Ndugu zangu katika dini, juzi katika hotuba niliyoitoa mimi tulizungumzia kazi za elimu ya dini, na lengo kubwa ni kutanabahisha umma na wale watu ambao wanaodhani kwamba elimu ya dini haina mchango wowote kwa taifa hili au haina mchango wowote kwa jamii kwa ujumla wake. Leo ngoja tuendelee na darasa lile lile na tuwe kwenye kituo sasa cha wasimamiaji wa mambo, kwamba katika Uislamu utaona kwamba elimu ya dini pia hutumika kuandaa watu kuwa wasimamiaji wazuri wa mambo. Na ilmu ya dini yasomesha kwamba msimamizi mzuri wa mambo ni yule ambaye atajali zaidi haki za watu kuliko hata haki ya nafsi yake na haki ya watu wengine wote. Ajali kwanza haki yake, haki ya jamii kwa ujumla, asiwe mtu wa dhulma. Kwa utaona msingi mkubwa wa uongozi katika dini ni kujali haki za wale wanaoongozwa, kwa sababu twafahamu idha salahatil insaniya salahatil madiya, kwamba utu ukishakuwa umetengamaa vizuri, huu vitu kumiliki hiki na hivi na vile na vile itatengamaa vizuri. Qur'an inazungumza na watu wa namna hiyo. Tunafundishwa katika Qur'an, kwa maana katika madarasa, kwamba ikitokea wewe ni msimamizi wa mambo, ni shekhe, ni mwalimu wa madarasa, ni kiongozi, ni mwenyekiti wa mtaa, ni mwenyekiti wa kijiji, ni kiongozi, ni mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, ni rais wa nchi, ni mtawala wa ulimwengu. Qur'ani inasema ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina lillahi shuhadaa bilqisti wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kuna hivi Mwenyezi Mungu anasema namna hiyo, Enyi ambao mmeamini, kuweni wasimamiaji wa mambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa maana ukiwa ni kiongozi, hapa Qur'ani inakuambia kuwa ni kiongozi kwa ajili ya Mungu, hata kama we ni msimamizi wa familia, lakini iwe kwa ajili ya Mungu. Lakini iwe shupia shuhadaa bilqisti, mashahidi wa haki na uadilifu. Hapa tuambiwa wala yajrimannakum shana'anu qaumi ala alla ta'dilu, wala isikupelekeeni, isikutieni ubaya chuki mlizokuwa nazo kwa watu kutotenda uadilifu. Yaambiwa kwamba haki mtendee, hata kama mtu ni adui yako, lakini haki yake unatakiwa katika Uislamu utekeleze haki yake. Shana'anu qaum, chuki mtu aliyokuwa nayo dhidi ya mtu, chuki uliokuwa nayo kwenye jamii fulani, tabaka fulani la watu, isikupelekee kutotenda haki. Huu ndio msingi wa uongozi katika dini ya Kiislamu tunavyofundishwa na elimu yetu ya Kiislamu. Kwa hiyo Uislamu pia hauruhusu kwa sababu mtu sio Muislamu halafu ukamtendea ubaya, au kamnyang'anya haki yake kwa sababu yeye sio Muislamu. Aya hii inatukataza kwamba wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, isikuingizeni kwenye jarima, kwenye makosa, chuki juu ya kutowatendea uadilifu, juu ya kutotenda kwenu uadilifu. Hapa ukiulizwa elimu ya madrasa kuhusiana na swala zima la administration, basi elimu ya madrasa ndivyo inavyosomesha kwamba Muislamu usiwe hivyo. Lakini hii ni aya ya 8 nadhani, Suratul Maida. Kuna aya kama hii ina maagizo kama haya haya, aya 135 Suratul Nisa, sura ya 4, nayo imeanza na ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini. Lakini mwanzo huu pia una jambo. Kwa nini Mwenyezi Mungu awaite waumini? Ni kuonyesha kwamba bila kuwa muumini na wewe ni kiongozi, ni msimamiaji wa mambo, bila kuwa na imani hutotenda haki. Kwa maana imani ndio masdarul qisti wal adl, ndio chanzo cha uadilifu, ndio chanzo cha haki. Ni kama vile kuanza kuwaita waumini alafu waambie masuala ya administration, masuala ya utawala. Ni kama vile Mwenyezi Mungu anasema watu ambao wanataka kutawala watu na kuwaongoza watu wajitahidi, lazima wawe na imani, wawe na hofu ya Mungu. Utaweza kuwatawala watu na kuwaongoza watu vizuri. Hutotanguliza chuki, kuwakandamiza baadhi ya watu. Kwa hiyo akasema kunu qawamina bilqisti, kule asema kunu qawamina lillah, huku anasema kunu qawamina bilqisti, na kule alisema shuhadaa bilqisti, na huku ni shuhadaa lillah. Kunu qawamina bilqisti shuhadaa lillah, kuweni wasimamiaji wazuri wa haki, yani wasimamiaji ambao wanasimamia mambo kwa haki, tena haki iliyokuwa juu, daraja ya kisti, haki ya juu kabisa, kuhakikisha mtu unampa kinachomstahiki. Lakini muwe mashahidi wa kweli. Mashahidi, ukitoa ushahidi ni mahakamani au ni wapi, utoe ushahidi wa kweli. Kuna mtu mmoja anaitwa Waqia, Aliiba wakati huo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu alipoiba kile alichokiiba akarusha kwenye nyumba ya Myahudi, akakificha kwenye nyumba ya Myahudi. Kwa yule Myahudi akakutwa na lile kosa. Lakini Myahudi alimuona Waqia wakati anafanyaje? Anarusha kile alichokiiba kwake. Ilipokuwa sasa ni mahakama atakiwa kuhukumiwa, Waqia anajua kwamba nimerusha kwa Myahudi. Myahudi sio Muislamu, eh? Ikawa anataka atoe ushahidi wa uongo kwamba aliyeiba ni huyu Myahudi. Qur'ani inatuambia ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina bilqisti shuhadaa lillahi walau ala anfusikum, japo ule ushahidi utakuwa ni dhidi yenu. Yani wewe ule ushahidi hata kama ni dhidi yako, katika Uislamu unatakiwa ukiri kosa kwamba nimeiba kweli. Awil walidain, au shahidi ni kwa baba na mama, wamtolea ushahidi na anakosa, watakaosema kakosea. Wal aqrabin, na ndugu wa damu pia, kitoa ushahidi utoe ushahidi wa kweli. Haya, ukitaka kuulizwa kwamba elimu ya madrasa inafaa nini taifa, inawataka watu watawale kwa haki, inawataka watu watawale kwa uadilifu. Sasa hivi hukumu nyingi zinatoka tena mbele, asema iyakun ghaniyan au fakira, ajapokuwa huyo mtu ambaye anatakiwa kutolewa ushahidi dhidi yake ni tajiri au ni fukara, kwamba utoe ushahidi si kwa kumpendelea tajiri kwa utajiri wake au kumwonea fukara huruma kwa ufukara wake. Sasa hapa utaona kama aya hii ni semina kwa mahakimu, ni semina kwa wakuu wa wilaya, ni semina kwa viongozi, kwa wenyekiti wa vijiji, ni semina kwa walimu wa madrasa pia, ni semina pia kwa mashekhe. Aya hii moja ni semina kwa kila mtu anayetawala, hata kwa rais wa nchi. Aya hii inamtaka atende uadilifu, kwamba wala yajrimannakum shana'anu qaumi. Mara nyingi watu, mtu akiwa na chuki na mtu anamkandamiza mahakamani. Mara nyingi tu ukiwa fukara umekwenda na maji. Aliyekuwa na huruma kama ni hakimu, naye akiona huyu ni fukara anaweza pia akamwonea huruma. Lakini aya hii pia ni semina kwa mtu na familia yake. Usiwe na bias kwa watoto wako kwamba huyu ni bora kuliko huyu, huyu anastahiki kuliko huyu. Qur'ani hapa, ukiniuliza sasa elimu ya madrasa ina faida gani upande wa utawala, nitakupa aya hii kwamba utawala huu umezingatia zaidi haki na Uislamu. Ndio maana unagombana na ubepari, sababu ubepari msingi wake mkubwa ni unyonyaji. Ndivyo tulivyofundishwa shuleni, labda kama tulifundishwa makosa kisidhani, kwamba ubepari, capitalism, kwamba msingi wake mkubwa ni exploitation, ni unyonyaji. Uislamu msingi wake mkubwa ni haki. Hawa wawili hawezi kuelewana. Huyu ni haki, huyu ni unyonyaji. Mabepari hawawezi wakupenda Uislamu, kwa sababu ukistawi utafuta ubepari, ukifuta ubepari umefuta tawala. Tawala hizi za kibepari katika dunia. Kwa maana hiyo ndio pale utakuta kwamba Mtu kwa sababu hana hofu ya Mungu anaweza tu akaanzisha vita, uchokozi usiokuwepo, akapiga kitaifa kidogo, tena akakipiga sana, akapiga na watoto wadogo, akapiga wanawake, akapiga mahospitali, lakini akaona kwamba hii ndio haki, kwa sababu yeye zaidi anajali kupata kuliko kunufaika watu, anajali kupata nafsi yake. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi, katika daraja yoyote ya hadithi mafunzo yake ni mazuri, sijaikagua kama ni hadithi sahihi au ni dhaifu, lakini maneno mazuri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna ashadda ma atakhawafu alaykum ithnatan ittiba'ul hawa wa tulul amal fa amma ittiba'ul hawa fa innahu ya'dilu 'anil haqq wa amma tulul amal falhubbu lidunya. Mwisho wa hadithi, kwamba hakika ninachokuhofieni sana sana, kitu ambacho nakuhofieni sana ummati Muhammad, hofu ya Mtume Muhammad, ninachokuhofieni sana wanadamu ni vitu viwili. Mtume anasema ittiba'u hawa, kuendekeza matamanio ya nafsi, kufuatisha nafsi inataka nini. Na kule kwenye hiyo aya inaendelea kwamba wala tattabi'u hawa alla ta'dilu, msije mkafuatisha matamanio ya nafsi mkashindwa kufanya uadilifu. Kule ile ambia i'dilu huwa aqrabu litaqwa, kule fanya uadilifu, dumu katika kufanya uadilifu, ndio matendo ambayo yako karibu zaidi kumpeleka mtu kwenye uchamungu. Kwa hiyo hofu mbili za Mtume ni itibau la hawa, kufuatisha matamanio ya nafsi. Akasema fa innahu ya'dilu 'anil haq, kufuatisha matamanio ya nafsi madhara yake makubwa inakengeusha haki, haki haitopatikana. Unajua kwa nini haipatikani haki? Jana tuliambiwa darasa ya subira pale, lakini katika nyongeza ya pale ni kwamba, nyongeza nzuri tu, ni kwamba ashahawati, matamanio yanavyozidi kwenye mwili, akili inapungua, ndo kanuni. Matamanio yakipungua, akili inazidi. Ndio sababu malaika wao wana akili tu, kwa sababu hawana matamanio kabisa. Wanyama hawana akili kabisa, kwa sababu wana matamanio tu. Binadamu ana matamanio na ana akili. Sasa matamanio yakizidi akili kwa mwanadamu, huyo anakuwa mbaya kuliko wanyama, anakuwa chini ya daraja kuliko mnyama. Mtume akasema hii ndio hofu kubwa anayoiogopea, kwa sababu watu watakuwa ni wakatili kuliko simba anavyomfanyia ukatili swala, kuliko ukatili wa mnyama yoyote mkali. Mwanadamu atakuwa ni zaidi ya mnyama kama matamanio yataachwa tu, na kwa kuachwa matamanio yatawale, ndio hapa sasa unaona uadilifu haufanyiki. Mtu kama hana imani, imani kazi yake ni kusagasaga matamanio na kuzipandisha akili za watu kuwa juu. Kipandisha akili za watu kuwa juu, watawala, viongozi, watu mbalimbali, atajali kunufaisha kuliko kupata yeye chochote. Atajali kunufaisha watu wote, atatazama mbali manufaa jamii kuliko manufaa yake. Mtume akasema jambo la kwanza analihofia ni itiba'ul hawa, kufata, kuendekeza, kufuatisha nafsi nataka nini, matamanio.
Na tukiishi hapa kwenye matamanio, ndio lile jambo ambalo alijutia Zulekha au Zalikha, yule mke wa mfalme, ambaye alipoishi na Nabiullah Yusuf alayhi salam, akili ikapungua kuona kwamba mimi daraja yangu kwa huyu Yusuf ni kama mama yake. Akaamua yule ambake Yusuf alayhi salam, akachana kanzu yake nyuma ya mgongo wake kutaka kumbaka wakati Yusuf anakimbia, mpaka wakakutana kwenye mlango, kwa mujibu wa Qur'an. Kukutana kwenye mlango, akakutana na mfalme, anawakuta kwamba huyu anamvuta haraka haraka. Akawa yule mama kusema hakuna adhabu ya yoyote anayefanya makosa haya ila ni kufungwa au kuadhibiwa adhabu iliyokuwa kali. Kumbe yeye ndo kamtaka yule kijana. Unajua kwa nini ilikuwa vile? Akili imeondoka kabisa, matamanio yametawala akili. Akaadhirika, akaaibika, kama anavyosema Imamu Busiri, innal hawa ma tawalla yusim au yasim. Matamanio yanavyotawala ya kulama tawalla, kila anavyozidi kuutawala moyo, kutawala moyo, haya matamanio yanaua au yanatia aibu. Maana kazi ya matamanio ya nafsi ni mbili tu. Matokeo makubwa ya tamaa ni mbili: kifo, kuua au kufa wewe, au kama sio kufa wewe ni kumuua mwenzako. Kama sio kumuua mwenzako ni wewe kuadhirika, kuaibika. Kwa sababu yale matamanio yanapokwenda unakuwa kama mnyama, huoni kama unafanya jambo la aibu mbele za watu. Matamanio yakizidi. Mtume akasema ni hofu anaihofia. Kweli Zulekha yule akaadhirika kwa sababu ya itibau la hawa, kuendekeza matamanio ya nini? Na yeye ndo alikuwa ni kiongozi wa ile nyumba, si ndo mwanamke? Kashindwa kumuongoza yule Yusuf kwa sababu ya tamaa. Kwa hiyo ni wito kwa viongozi wa vijiji, hata wilaya, mikoa kadha, wajitahidi kuwa na imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu, atatuongoza vizuri sana. Mwisho ikawa ni aibu kwenye mji wa Misri, nchi ya Misri yote, kila mtu anasema kivyake. Ha, first lady queen amemtaka kijana, amemtaka kijana, queen anambaka. Aibu ikazagaa, alivyoona ile aibu imezagaa, akaona naye alipize, aitishe mkutano wa wanawake wote na hakikishe wale wambea wote wa mji wanakuwepo, awakusanye wote na awape visu vikali, na awape viazi hivi na nini na nini na wamenye. Tulijikubaliana juzi viazi vya watu tumevikuta vilikuwepo tangu enzi hizo, eh? Situkubaliana jamani, sio kama vimeanzia hapa Lukozi, tangu Adamu huko viazi vipo tu. Kwa akawa vile vya kukatakata akapewa katekate, akamtuma yule, si mtu wake ni kijana wa nyumbani, kwamba atoke. Alivyotoka wale wanawake, alipomuona yule wa kwanza, sasa jamani, hebu angalieni huku anaendelea na kazi, jamani, angalieni huyu na angalieni. Falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillah ma hadha basharan in hadha illa malakun karim. Walipomuona akbarnahu, walitakidi yeye ni jambo kubwa sana. Walimuitakidi, waliona yeye lile ni jambo kubwa mno, kama ni mtu mkubwa sana, wakamkuza kweli kweli. Ule uzuri wake wale, kila mwanamke alikata mkono wake, hatambui kama anakata mkono. Na hawa sasa pia kilichowafanya wewe hivyo ni hizo tamaa. Walimtamani, ndio lugha inayoeleweka zaidi, au Akili kapotea, wakasahau kwamba wanakata nyanya, badala yake wakawa wanakata mikono, damu zinamiminika, wamekodoa macho tu mpaka alipopotea, kila mtu akijitazama amekata kata mkono wake. Faqata'na aydiyahunna, wakakatakata, kata binau ya takthir, wakakatakata mikono yao, wakasema hasha lillah, ametakata Mwenyezi Mungu. Utukufu ni wa Mwenyezi Mungu. Ma hadha bashara, mwanadamu wa namna gani huyu? Huyu ni mwanadamu wa namna gani huyu? Si mtu huyu. In hadha illa malakun karim. Maanake walistaajabu kwamba huyu ni mtu wa namna gani, huyu malaika. Sasa tamaa zikawaponza, yule Zulekha kaadhirika kwa kumtaka nani? Kijana wake wa ndani. Hawa nao wameumia kwa kukata mikono, sababu itiba'ul hawa, kuendekeza matamanio ya nafsi. Kama hali ni hii mpaka mtu anakatakata mikono yake, msimamizi wa mambo ambaye ana tamaa, unadhani atasimamia sawa sawa? Msimamizi wa mambo ambaye hana imanu billah atasimamia mambo sawa sawa? Hana kumwamini Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, turudisheni nyoyo zetu kwa Mungu, tuzijengeni nyoyo zetu kwa Mungu kwa hakika, ili ukipewa madaraka ya kuwatawala watu, kuwasimamia watu, uweze kuwasimamia kwa uadilifu, dunia iende vizuri. Lakini naye akaona hapa hapa hawa wameumia na mimi nimeathirika, mimi nimeathirika, hawa wameumia. Kwenye ile kabineti ile, katika ile siku ya hadhara ile, akatoa hutuba, na nukuu maneno machache ya hutuba yake. Alisema, innal hirsa washahwata sayara muluka abida wasabra wattaqwa sayara alabida muluka, hakika pupa na tamaa ziliwageuza wafalme kuwa watumwa, na hakika subira na uchamungu ziliwageuza watumwa kuwa wafalme. Mimi na nyinyi ndugu zangu, utakapotaka ufalme, anza kuwa mtawala wa nafsi yako. Ni kama Qur'ani katika aya ile ya kutuambia kunu qawamina bilqisti shuhadaa lillah, ni kama inatuambia Qur'an, ukitaka kuwasimamia watu hakikisha unasafisha nafsi yako na tamaa. Itibau la hawa imeleta kuendekeza matamanio ya nafsi, imeleta matatizo makubwa Tanzania na ulimwengu kwa ujumla. Hapa Tanzania inakumbukwa yale mauaji ya albino. Huku kuliposomwa somwa kidogo dini yawezekana hayajafika, lakini mahala ambapo kulikuwa hakujasomwa dini, mauaji ya albino yalisumbua sana. Ni kwamba mtu kazaliwa, Mwenyezi Mungu tukamjalia kwamba ngozi yake haijajitokeza, watu wanakimbiza albino kama anakimbizwa paka. Ni mtu anakimbizwa kama paka, kama swala, kama digidigi. Akikamatwa yuko hai, mtu anachukua mkono huu, huyu anachukua mkono, huyu anachukua mguu, wanamwacha. Kisa kaambiwa mkono albino ukiupata unakuwa tajiri. Itibau hawa. Hofu ya Mtume hapo utaona ilikuwa iko mahala pake, ndivyo sivyo? Lakini hapo pia utaona madhara kutokuwa na iman, madhara ya shirki. Shirki ikikutana na watu ambao wana tamaa, watu ambao hawana hofu ya Mungu, na shirki katawala mahala hapo, mji huo hautokalika, nchi hiyo haitokalika. Kuna mahala wakati tunasafiri tunakwenda Singida, kuna mkoa tulitua kidogo, Kazungumza na shekhe wa wilaya ile, alisema tuombeeni dua mahala hapa, tuombeeni dua kwa sababu tuna mtihani mkubwa. Mtihani wenyewe ni nini? Makaburi yanafukuliwa, na yale makaburi yakifukuliwa, si kwamba kuna kitu gani wanafanya, ni ushirikina tu, hisia ya kuwa tajiri. Ye kaambiwa kwamba we ukitaka uwe tajiri lete kiungo fulani au kitu fulani cha maiti na nini, anaenda fanya. Lakini mbaya zaidi, muda mfupi uliopewa, sema siku chache hapa mbili tatu, kumetokea tukio baya zaidi. Wamefukua maiti ya mwanamke waliosadiki kwamba ni mrembo, wakamwingilia yule mwanamke. Haya, sasa hapo kwa nini mtume asiwe na hofu na umma? Hii yote ni kipengele cha kwanza cha itibau la hawa, kufuata kuendekeza matamanio ya nafsi. Lakini jambo lile laweza lika, sasa haya ni mambo mawili yamekutana, kumekutana shirki na kumekutana kuendekeza nini? Matamanio ya nafsi. Mganga wakati mwingine anaweza kafikia kwamba huyu nshakula hela yake, sasa huyu nimpe mtihani gani mzito ambao hatouweza? Nikimwambia huyo hatoweza, nitasalimika naye? Akupa mtihani wa kwenda kufukua makaburi. Ukifukua muingilie yule maiti, anajua hutoweza kwa kawaida kama akili ni nzuri. Allahu akbar! Yeye hajui kwamba watu wana itibau la hawa, akili hakuna kabisa, zazana mnyama. Wewe umeona mnyama anayemwingilia mnyama maiti? Ushakuona mnyama amwingilie mnyama ambaye ni maiti? Umewahi kuona? Lakini binadamu anamuingilia mwanadamu ambaye ni maiti. Ni hiyo, inna ashadda ma takhawafu alaikum ithnatan, nachokuhofieni ummati Muhammad ni vitu viwili, ittiba'u lahawa, kuendekeza matamanio ya nafsi. Ndio haya mataifa yanapigwa ulimwenguni kwa sababu ya itibau la hawa. Mtu anatafuta dhahabu, anatafuta mafuta, auwe mamilioni ya watu wasiokuwa na makosa, waliokuwa matajiri wawe masikini, waliokuwa wazima wawe walemavu, waliokuwa hai wafe, ili apate mafuta tu, apate dhahabu tu. Hii yote ni kukosa imani. Imani ndugu yangu, ndugu zangu, isipopatikana katika ulimwengu, na hivi ambavyo madrasa hizi zinavyopigwa vita, madarasa watoto kurudishwa saa 3 usiku kutoka mashuleni saa 4 usiku, atasoma vipi jambo la iman? Ni kuandaliwa kizazi ambacho kitasumbua sana. Kizazi hiki kikutane na ushirikina, hali itakuwaje? Na sasa kwa sababu kawam, yule mtu ambaye ndo msimamizi wa mambo ya watu, naye ana itibau la hawa, akipelekewa shauri la kwamba mtoto kabakwa, mtoto wa fulani kabakwa, mtoto wa fulani kaingiliwa, akipewa pesa kwa sababu ana itibau la hawa, anakugeuka wewe uliyeleta lile shauri, si ajabu ukakaa ndani. Ndio inna ashadda ma takhawafu alaikum ithnatan ittiba'u la hawa wa tulul amal. Nasema wa tulul amal, fa amma ittiba'u la hawa fa innahu ya'dilu anil haqq. Kuendekeza matamanio ya nafsi kuna ikengeusha haki. Ukiona haki haipatikani katika dunia, ni kwamba watu wamepunguzwa akili kwa sababu ya kuendekeza matamanio ya nafsi. Mtu anafikiri kisichokuwa na maana anakifanya ndio chenye maana zaidi, na lile lenye maana naliacha. Ndiyo matokeo ya kuendekeza matamanio ya nafsi. Watoto wetu, tangu mtoto mdogo Anafundishwa zaidi tamaa, vitu vya kumtamanisha tamanisha. Filamu, mtu anaangalia filamu ya Filipini, filamu ya Uturuki, wanawake, watoto, siku hizi na wanaume nao, anaangalia filamu, hajui kwamba ile filamu kwa yeye, kwa mtoto ina athari kubwa zaidi. Anaweza akaona haya maisha ninayoishi mimi maisha gani haya, wenzangu wanafaidi, kumbe yale watu wameekti tu, sio kweli. Yule alioekti si ajabu naye ni lofa kweli kweli, lakini ata act kwenye jumba kubwa kuanzia hapa mpaka kule, na namna anavyostarehe pale, mtoto anaona haya ndio maisha. Pale ni kumjenga mtoto kisaikolojia, atamani zaidi kuliko kufikiri. Na mtoto akitamani zaidi kuliko kufikiri, ulimwengu matokeo yake haukaliki. Yule mtoto anaweza akaambiwa lolote. Huyu unadhani huyu mtoto namna hii akasoma mpaka amepata PhD, tumemchagua awe ndio waziri wetu, awe ndio mbunge wetu, awe sijui ndio nani wetu, lakini kajengwa kwenye misingi ya tamaa. Huyu atasimamisha haki? Je, huyu mtoto ambaye kajengwa katika hali hii, kaenda kuoa, kawa ni mzazi wa mtu, unadhani ile familia itakuwa na haki? Ndugu zangu hapa Viti, himizeni watoto kusoma dini, tena kusoma dini sawa sawa. Ndugu zangu Viti hapa na Waislamu kwa ujumla, hakikisheni mnapata walimu wenye uadilifu, mwalimu mwenye tabia nzuri, mwalimu alioleleka Kiislamu, mwalimu anayejali Uislamu, anayemjali Mungu na Mtume, anayesimamia mambo kwa ajili ya Mungu na Mtume, shahidi wa ukweli mbele ya Allah, anayeogopa kesho kuna adhabu kaburini. Mtafaulu. Wa illa takun fitnatun fil ardi wa fasadun aridh, kama si hivyo kutapatikana fitna kubwa na uharibifu mkubwa. Ikiwa mtoto anaharibikia madrasa, unatumaini kusipokuwa madrasa awe vipi? Ni maamuzi tu, ni mtu mwenyewe kuamua, tafakari mwenyewe aamue kwamba aamue aishi maisha ya namna gani. Lakini kama unataka Uislamu bwana, msingi wake ni haki, msingi wake ni uadilifu, msingi wake ni adabu, heshima, kumfuata Mtume kwa ukamilifu, kwa matendo yake na maneno yake na akhlaki zake. Muislamu kitambulisho chake kikubwa ni tabia, ndugu zangu. Mtu akimwona sio kanzu wala kofia, ni tabia. Ukitokea kule mtu anatakiwa ajue, amuone yule ni Muislamu, namna unavyotembea, namna unavyosalimiana na watu, unavyokaa, unavyokula, unavyosimama, unavyolala, mtu anajua yule ni Muislamu. Uislamu ni tabia, mabwana. Wala yajrimannakum shana'anu qaumi ala alla ta'dilu, chuki dhidi ya watu isikuchukulieni kutofanya uadilifu. I'dilu, mdumu katika kufanya uadilifu, amri ala dawam. Huo uadilifu wa aqrabu litaqwa ndio kitu ambacho kiko karibu zaidi kukupeleka kwenye uchamungu wa hakika. Wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun, na mumche mumwogope Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ana habari ya yote mnayoyatenda. Ulimwengu umechafuka, lakini kwa sababu ya hizi hofu mbili za Mtume, tulul amal ni kule kuwa na matumaini mengi. Mtu anaweza akamiliki majumba mengi, vitu vingi, akasema. Na tulul amal inajengwa na mambo sita tu. Matumaini ndio ghurur za ulimwengu. Mambo sita tu. Moja, elimu. Mtu ukiwa na elimu sana unaweza ukasema Mimi na PhD na master, nitapata tabu vipi? Maisha haendi hivyo bwana. Maisha sio PhD wala sio master. Maisha wala sio profesa. Maisha ni kushikamana na Mungu. Hakuna tajiri kama mtu mwenye kabuli kwa Mwenyezi Mungu, mwenye imani. Ukimwambia Mungu mambo yanakuwa. Huyo ni tajiri katika huu ulimwengu. Hakuna tajiri kama huyo. Ufahamu? Lakini la pili katika mambo yanayoleta matumaini makubwa katika ulimwengu ni afya njema. Mtu akiwa mzima anaweza akampiga mtu ngumi akaangukia kule, ameona kashamaliza dunia. We bwana, wako watu walikuwa hawa kina watu wa Adi walikuwa na nguvu kweli kweli, lakini unamuona mtu kama mtu wa Adi, mtu mrefu dhiraa 60 kwenda juu. Huyo dhiraa 60 kwenda juu ndio mfupi mpaka watu wote wanacheka. Lakini kizazi hicho kimefutika, hakipo. Jambo la tatu linaloleta matumaini mpaka mtu anaweza asimwabudu Mungu, utajiri. Utajiri unaweza ukamfanya mtu awe mimi si tajiri, nani wa kuniambia chochote? Sasa kuna utajiri unaozuia maradhi. Yaani kuna utajiri unaomzuia mtu asiumwe. Kuna utajiri unaomzuia mtu asife. Au kuna utajiri unamzuia yeye tajiri asifilisike. Mtu ni tajiri mkubwa lakini anafilisika. Na akifilisika ana kumbukumbu ya zile njia zilizomfanya tajiri, anaenda zile zile. Akienda zile zile anazidi kuporomoka. Maana yeye utajiri wake kapotea kwenye madini. Sasa anafilisika, anauza nyumba, anaenda kwenye madini. Allahu akbar. Azidi kuzama. Tulul amal. Hiyo ni tulul amal. Nyingine umaarufu. Simu yako imejaa viongozi watupu. Kifunua tu pale contact zako waziri mkuu wa Tanzania. Si contact yako waziri wa mambo ya ndani. Contact yako daktari mkuu wa nchi. Contact yako inazuia mkuu wa kitu gani? Mkuu wa usalama sio vitu gani? Mlolongo watu wote 40 ni watu wa maana watupu. Mpaka mkuu wa jeshi la polisi na pia unaye. Ile contact ukiangalia hivi mwenyewe unaona raha kwamba nani akunibabaisha nchi. Wewe bwana wewe, wafa mchezo na Mungu. Kwako kukubabaisha. Mbu hawa wanaweza kuzuia malaria usipate. Mungu kumtanguliza mbele, sisemi kama hawana maana. Wana maana kubwa na Mungu awajalie kheri. Lakini wewe sasa unayewatambia, hapo ndo mtihani mkubwa unapokuwa. Ndugu zangu, tegemeo letu zaidi kuwe kwa Mungu. Kingine katika mambo nimetaja mangapi? Madaraka. Ukiwa na madaraka makubwa pia mtu anajiona hayo. Wewe kwa muda wako utasherehesha. Wewe na mimi nakutajia tu, wewe ukifika chumbani kwako sherehesha mwenyewe. La mwisho, kuna utajiri, elimu, madaraka, afya njema, umaarufu. Tumemaliza. Na hayo ndio yanaozalisha matumaini, kuwa na matumaini mengi. Hayo matumaini yanakufanya falhubbu lidunia, kuipenda dunia. Kule Saidina Ali katafsiri hii akasema fa innahu yunsil akhirah. Hayo tulul amal inamsahaulisha mtu akhera, hawi mtu wa ibada, kwa sababu anaona kamaliza kila kitu. Ndugu zangu, kubwa zaidi katika hadhara hizi, watu wanatoka mbali, lakini malengo ni kubadilika. Usipobadilika na wewe umehudhuria kwenye hadhara, hujafikia malengo.
Na asiyefikia malengo naye pia kuna fungu lake anawekwa na watu. Mimi ninawekwa sababu ni watu, mwenyewe ujiweke utakuwa kwenye fungu gani, kwamba unafanya mambo lakini hufikii malengo. Lengo kubwa la hadhara ni mabadiliko, watu wamwelekee Mungu, watu wamwelekee Mwenyezi Mungu. Mimi na nyinyi tuwekeni azma kuanzia sasa hivi kubadilika, kumwelekea Mungu, hakika kuelekea. Dunia itakuwa na raha, itakuwa nyepesi, itakuwa na furaha, itakuwa ya amani, familia zetu zitakuwa safi. Kunu qawamina lillahi shuhadaa bilqisti wala jrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, na ile kunu qawamina bilqisti shuhadaa lillahi walau ala anfusikum au alwalidain wal aqrabin iyakun ghaniyan au faqira fallahu awla bihima wala tattabi'u alhawa alla ta'dilu. Hizo ndio darasa ilikuwa imekwenda kwenye aya hizo mbili. Mwenyezi Mungu namuomba kujalieni nyinyi na mimi katika wale wanaosikiliza na wakanufaika, na atupe ukweli, na atupe ukweli, na Mungu atujalie tuwe wasemaji watendaji, tusio wasemaji tunaojitoa. Mwenyezi Mungu atuwafikishe sana na wabariki sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.